Amen, amen, amen. Ninakusalimu mahali popote unaponiweza kunipata dakika hii. Nataka nikwambie, naitwa Apostle PKE, mwanzilishi na kiongozi mkuu wa makanisa House of Prayer Center. Nataka nikuletea habari njema kuanzia Jumapili ya kesho kutwa. Tanzania, Dar es Salaam nzima tunakutana Tabata Barakuda, ndani ya kuta za sigara. Ukipanda basi ya Tabata Segerea unashuka darajani. Darajani ni baada ya Barakuda, alafu ukishuka hapo hapo uliposhukia, ingia ndani ya kota za sigara, utaona uwanja wa mpira. Mwishoni wa uwanja wa mpira kushoto kwako utaona jengo linajengwa mahali hapa. Kuanzia Jumapili ya kesho kutwa tuna tukio ya siku 15, siku 15 ya maombi ya kinabii, maombi ya kufunga. Watu wote, dini zote, umefunga hujafunga, wote mnakaribishwa. Na katika maombi haya tunaye mhubiri wa kimataifa ambaye anaongoza kanisa ya watu wasiopungua 2000 nchini Kongo kule Kinshasa. Atakuwepo Nabii Israel Konde, tutakuwa na Nabii Mwingereza kutoka hapa Tanzania, tutakuwa na Nabii Fredi Kaimbi kutoka Kinshasa, na nitakuwepo mimi na mke wangu Apostle PKE kwa ajili ya kukuhudumia. Tuna waimbaji wengi watakuwepo, tutakuwa na Bahati Bukuku, Bahati Bukuku atakuwepo, tutakuwa na Upendo Kone, tutakuwa na Neema Mdosa, tutakuwa na Sara Mvungi, tutakuwa na Verenanda Bugera, tutakuwa na Joshua Makondeko, tutakuwa na Ami Mwakitalo, tutakuwa na waimbaji wengi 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 watakuwepo. Tutakuwa na Christopher Bulenge, tutakuwa na Glory Fred, watakuwepo waimbaji. Yesu atainuliwa kwa jinsi ya ajabu. Nataka nikwambie Jumapili ni saa 2:30 asubuhi hadi saa 7 mchana, alafu kila siku tutakutana kuanzia saa 9 hadi saa 12:30 jioni. Taarifu na mtu mwingine, share na mtu mwingine. Yesu atainuliwa, mbingu itaonekana na matendo makuu ya Bwana itaonekana. Ujumbe wetu sitakuacha usiponibariki. Tunataka tumwambie Mungu ya kwamba mwaka unaendelea kuisha, hatukuwa